OpoaTV, sauti ya wote.
Kinachofuata ni kipindi cha Faraja kwa Wagonjwa. Kwa majina unaitwa nani?
Eliakimu Ayubu
Umezaliwa katika kijiji gani?
Chenye Kaenzi
Kwa sasa una miaka mingapi?
na miaka 20.
Chanzo cha ajali ni nini?
Chanzo cha ajali nilikuwa kwenye pikipiki niligongwa na semi.
Uligongwa na semi. Ilikuwa ni sehemu gani?
Ilikuwa ni Kahama.
Kahama. Kahama sehemu gani?
Nyihogo.
Baada ya kupata hiyo ajali ulipelekwa hospitali gani? Baada ya kupata huduma unaendeleaje?
Baada ya kupata huduma bado sana kabisa, kwa sababu sina hata dalili yoyote ile ya kusema kama naweza nikaona. Kwa hiyo nipo.
Kwa shida yako sana ni nini baada ya kupata ajali?
Shida yangu sana ni macho.
Macho hayaoni. Na naona hapo upande wa kichwani hapo kuna kama kovu fulani. Hilo kovu lilipatikana kwenye hiyo hiyo ajali au ulikuwa nalo toka zamani?
Hii kovu bwana lilipatikana nilipopata pale ajali.
Na madokta wanakwambiaje? Hiyo kovu itatoka au haitatoka?
Wananiambia alitotoka.
Sawa. Na waliokusababishia ajali ulifanikiwa kuwajua au walifanikiwa kukamatwa?
Hapana, sikufanikiwa.
Ulikuwa unasali kanisa gani?
Sabato.
Sabato. Toka kupata hilo tatizo wameshakuja kukuona, kukutembelea, kukufariji?
Walishawahi kuja.
Sawa. Na hapo ulipo una tumaini la kupona au tumaini la kupona hauna?
Tumaini ninalo. Tumaini ninalo la kuona.
Namuona huyo aliyoko pembeni yako ni nani yako?
Yupi?
Huyo ambaye yuko pembeni yako. Unamuona?
Hamna.
Humuoni? Mama samani, kwa majina unaitwa nani?
Dafuoza Theobald Barabwiriza.
Wewe ni nani?
Mimi ni mama wa Eliakimu Ayubu.
Ulizipata pataje taarifa kwamba mtoto wako amepata ajali na hawezi kuona, kichwa kama tunavyokiona hapo kina kovu?
Taarifa nilizipata kwa kupitia mama mmoja anayeitwa Koleta Josephat wa Katahokwa huko Hwiti. Alikuwa kule Kumugwaja juu, akasikia simu inalia, akapokea ile simu. Alipomaliza kupokea ile simu, akaongea na mganga wa Bugando. Naulizia mtoto anaitwa Eliakimu Ayubu Ng'ona yuko huku Bugando tangia tarehe 6 mwezi wa 10 2021. Alipatwa na ajali ya gari. Sasa Mungu amesaidia, amezinduka, yuko hai. Tumetafuta ndugu na jamaa hawakupatikana. Sasa huyu mtoto yuko huku, tumeshamruhusu kwenda nyumbani, ila hatujaona ndugu. Sasa wewe kama unajua ndugu wazazi wake, wapelekee hizo taarifa. Yule mama kaja kaleta taarifa kwa Baraka hapo jirani yangu hapo senta hapo dukani. Pofika saa 2 wakaleta zile taarifa, tukampigia yule mganga tukaongea, mtoto wenu yuko huku tangia mwezi wa 6, tangia tarehe 6 mwezi wa 10 2021. Yuko huku ameshapona. Kumbe alituambia ashapona ila haoni. Tukasema Mungu amesaidia kabisa. Akatuambia hera tukauza shamba, tukarusha, tukakimbia kwa ndugu na jamaa, wakatusaidia ka nauli. Baadaye ndipo yule mtoto wa shemeji yake Baraka kaenda kamuleta. Alipomuleta tukampokea, tukafanya tena mzunguko mwingine, wakasema sasa washauri wakawa wengi. Kwa kuwa huko ametoka haoni, mupeleke Burundi, huko kwenye hospitali ya wazungu, labda anaweza kaona. Ndipo tukampeleka tena huko Burundi kwenye hospitali ya wazungu, wakapima vipimo, wakapima waganga watatu wakapima. Wakaona hamna, mishipa ilishaharibika, sijui ilishagandamana na uchafu, sijui na nini. Wakasema kwa kweli mtumie hizi dawa, kidonge kimoja kinanunuliwa 1000. Awa na meza itaendelea kusafisha taratibu taratibu, baada ya miaka, ila msiwe na haraka. Baada ya miaka labda Mungu atasaidia. Muwe na tumaini hilo, mumuombe Mungu. Baada ya miaka labda Mungu atafanya miujiza yake. Kale kahela tuliko kuwa nako waliko kwa wametusaidia kiserikali, Tukanunua yale madonge akameza we, tukawa tunamuulizia unaona dalili? Hamna. Unaona dalili? Siku nyingine anasema naona kidogo, kajua kwamba najisikia kama kamwanga. Lakini baadaye tena ukimuuliza anasema hamna, ni giza nene. Zile kale kahera kakakata kamba, tukatulia. Ndipo hapa tumetulia, tumemkabidhi Mungu wa mbinguni, yeye mwenyewe atatenda ya kwake. Lakini usumbufu wenyewe huyu mwanangu, kuna wakati hasira inampanda. Inampanda kabisa na haribu mambo. Viungu anavunja, kama ni tumboga na sambaza, kama ni nifyokea mima na nifokea, kama ni kuwaonea watoto. Hata juzi baba yake amempa miaka 2 alikuwa anamuuliza kwa nini ukavunja chungu. Kwa kweli mwanangu huwaga anawaza sana, anapatwa na hasira kutoona. Ana uchungu mkubwa, angekuwa ameshajitengenezea mambo yake. Hapa amemaliza miaka 20, ameanzana na mwaka wa 21. Kwa hiyo angekuwa ni mzima, angekuwa ana maisha, ameshajijengea maisha yake. Sasa kama mimi mzee hapa sina hili, sina lile, inafika na anawaza nile hiki, ningekuwa nimeshajipatia. Sasa huyu mama naye sijui ni Musoma, sijui ni Mshogo, sijui ni maharage yale ya vitogwa vitogwa. Sasa hapa sasa mambo ni magumu. Labda njaa itaniua. Na shamba wameuza, na jua linawaka sana. Na nani hii mvua ya mawe imeharibu kila kitu hapa. Sasa hapa mambo hayasomi. Kwa hiyo anakuwa na hasira kali kabisa, inabidi kumsogea mbali akiwa anaongea, bora ukimbie usogee mbali ili hasira imupoe. Alafu uwe na jitihada ya kutafuta tuchakula fulani fulani anatotupenda ili umupe angalau moyo ufurahi.
Ndio.
Kwa kweli tuna changamoto kubwa na kali sana. Mimi ya kwangu ni hayo ambayo nimeyakumbuka kuyaongea.
Sawa. Na anwani yoyote ambayo mnaweza mkaitoa ili watu wanaowatazama sasa hivi wakaguswa waweze kuwasaidia?
Tuna namba ya simu ile mwanangu aliyekutajia.
Wewe unaweza ukataja mnapatikana kijiji gani?
Nyakaenzi hapa Kuraei,
Nyakaenzi iko wilaya gani?
wilaya ya Kakonko wa Kigoma, ya Kasuga.
Mkoa? Kata? Na kuna kitu kingine ambacho mngewaomba watu wanaowatazama ili waweze kuwasaidia?
Asante kwa kunipa nafasi hii. Kwa kweli mwanangu huyu kipofu huwaga na anatamani kuishi pazuri japokuwa haoni. Akawa na kagodoro, akawa na kagitanda kazuri, anatamani kwa kuwa ni kijana, vijana wa leo wanajitafutia mambo mazuri mazuri. Anatamani kusikia nyimbo za Mungu akiwa amelala au amekaa, zikawa zinamfariji fariji kwa redio. Anavyo vitamani ni vingi kuwa navyo kama kijana wa sasa. Akawa anasikilizia. Kwa kweli anatamani na sisi tunatamani hivyo. Kunaweza kuwa faraja moyoni mwake anapokuwa anasikia kakwaya karibu naye, ka neno la Mungu. Na mahitaji mengine kama sisi hapa hatuna kashamba, kama wapo watu wanaoguswa na Mwenyezi Mungu, mtu anaweza kusema basi chukua angalau hii 300,000 kanunue kashamba au kakodi kashamba, au unalima kampunga. Kama sisi angalia sehemu yetu mchanga umefunika masebura yote, yani hatuna shamba, yani tumeishi hivi hivi, nchi kavu penyewe tumebakiwa tu na hapo kashamba ka ukoo. Ukoo ukiamka na kusema tugawane, kila mtu atachukua angalau yadi mbili mbili, basi yatakuwa yameisha. Na hapa penyewe angalia ni kwenye mawe, jua likiwaka tu siku mbili tatu mambo yote yanaisha. Kwa kweli misaada kwa kama sisi hapa ni mingi, lakini hawezi kusema yote. Hawezi kusaidiwa yote. Na anayekupa msaada hawezi tena kukusaidia yote. Akikusaidia moja mbili, unamshukuru Mungu wa mbinguni.
Patikana muda gani labda nyumbani?
Sisi muda wa asubuhi, jioni. Asubuhi na jioni. Jioni kuanzia saa 2, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 mpaka usiku mzima. Haya asubuhi saa 1, saa 2 huwa bado tupo hapa tunamhudumia huyu, angalau tumemwachia kachakula fulani. Kwa hiyo sio kuamka saa 12 unakimbia shambani na anabaki hivyo hivyo. Hamna, hiyo haiwezekani mpaka utoke nyumbani kukiwa kumekucha kucha.